Na tuanzie hapo hapo. Madaktari wanazungumzaga mara nyingi sana kuhusiana na masuala ya watu wanaotumia shisha, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa shisha licha ya kwamba ina madhara kwa jinsia zote, lakini kwa mwanamke ni zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuzungumze na wale wasichana ambao wanatumia shisha wakiona wako kwenye fasheni nzuri sana, wadada wa mjini
Yeah. Na wadada wengi sasa hivi, wadada wengi wa mjini sasa hivi ni wavutaji wa shisha.
ambao watumia wanaonekana washamba, eh?
Alafu siwapendi
Wapendi wapi?
wale ambao wanatumia shisha,
Umenishangaza kidogo.
Ah, ambao hawatumii.
siwapendi. Wewe umeelewaje?
Nikajua ambao hawatumii.
Sasa naona ghafla sana.
Nimeshangaa. Sasa fungu kundi. Sasa bana, unaambiwa kuvuta shisha kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa wanawake, hasa kwenye afya ya uzazi kutokana na kemikali hatari zinazopatikana katika ule moshi wa shisha. Taarifa za kisayansi zinaonyesha kuwa moshi wa shisha una kiwango kikubwa cha carbon monoxide, nicotine na metal nzito kama risasi na kemikali zinazoweza kusababisha saratani. Kwa wanawake, kuvuta shisha kunaweza kuongeza hatari ya matatizo ya uzazi kama vile ugumba, mimba kuharibika na kujifungua mtoto njiti. Lakini pia kemikali zinazopatikana kwenye shisha zinaweza kuathiri mfumo wa homoni na kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo na mishipa ya damu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unaenda weekend kuvuta, ujue madhara yake, baadaye usije ukatulaumu.
Eh. Na kweli. Tushakwambia.
Si ndio?
Mapema.
Tushakwambia.
Sijifanye unaenda na fashion, ndio yale tuliongea jana.
Alafu
Ukajifanya unaenda na fashion, alafu mwisho wa siku unatengeneza sumu mwilini mwako.
Yeah.
Mwisho wa siku unaanza kutafuta nani mchawi. Mchawi ni wewe na kufata mkumbo.
Eh.
Alafu utie familia kwenye gharama, lakini wewe mwenyewe ujiweke hatiani. Tuache tabia ya kufuata mikumbo. Unaona TikTok fulani anatumia shisha, au naenda ngoja nione na ladha gani, ngoja na mimi niige.
Sahihi. Eh. Eh.
Sio sawa.
Au ndio unasemaje?
Yes, nafikiri habari ziwafikie kwa wale ambao wanatumia, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya
Eh. Okay. Okay.
Yeah.
vijana ama wa vijana wanaweza kuvifanya wakafikiri ni ujanja.
Yeah. Okay. Mm.
Mimi nasema ni ushamba tu,
Eh.
Na ni kweli.
ni ushamba tu, kwa sababu huwezi kutumia kitu ambacho kinakuja kukuathiri afya yako alafu ukasema ni ujanja.
Yeah. Ni kweli.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia ukiwa katika umri fulani.
Mhm.
Wewe unavitumia lakini mwenzako unamuona kama vile mshamba. Sasa ukijaribu kuvitafakari unagundua kwamba vitakuja kuathiri baadaye.
Yeah.
Ni kama baadhi ya vijana ambao huwa wanatumia madawa ya kulevya. Tuseme wanatafuna mirungi,
Mm.
wanatumia madawa yote ya kulevya, lakini wakimwona mwingine
Mm.
Okay.
kijana mwenzao ambaye hatumii madawa ya kulevya,
Mm.
Wanaona ndo mshamba.
Unamwona ndo mshamba.
ndo mshamba zaidi hata mtaani.
Huyo ndo mshamba huyu.
Kwa wao ndo wamewapatia, au sio?
Yeah.
Ndio ujana. Lakini kumbe mwisho wa siku hawaelewi. Kumbuka, tushe kufundishwa na baba yetu wa kiroho
Mm.
Eh.
kwamba kesho yako inatengenezwa leo.
Okay.
Yeah,
Eh.
Yeah.
kweli.
Sahihi.
Yani au muda wako ambao unatumia kipindi hiki
Mm.
Mm.
ndio kesho yako ilipo, si
Yeah.
Yeah, sahihi.
ndio?
Mm.
Sasa mimi nafikiri wanaotumia hivyo vitu wao ndio washamba, kwa sababu ule muda ambao wanautumia wanatengeneza kesho yao.
Mm.
Ndio maana mimi huwa nasema kwamba unajua unaweza kuzeeka, sio kila mzee atakuwa na nidhamu na heshima,
Mm. Mm.
Yeah.
kwa sababu hata ambao wanatumia shisha na nini vitu kama hivi, vitu vya ajabu ajabu, wanazeeka.
Ni wazee wa baadaye. Mm.
Sasa watakuja kunishauri nini mimi?
Watashauri wajukuu zao watumie.
Hao ndo tutawaita wale wazee wa hovyo
Unajua kuna vitu ambavyo tunafikiria kwa tukiishi katika uhalisia.
kwa mapana. Yeah.
Kumbuka umri wako huu, yani umri wetu sisi hivi tulivyo, hautabaki jinsi ulivyo.
Mm. Ndio. Kweli.
Kumbuka na sisi tutakuwa ni watu ambao tunaweza tukakaa na vijana wa baadaye tukawaambia jambo.
Mm.
Sasa okay, mimi tuseme ndo kwa mfano ndo mtumiaji wa madawa kulevya, tuseme kwa mfano hapo, ama atumia shisha sana, si
Kweli. Mm.
Eh.
ndio?
Mhm.
Baadaye nitamshauri nini kijana?
Ni kweli.
Inakuwa haifai. Kwa mwisho wa siku nafikiri habari zimewafikia
Yeah.
Eh.
wahusika ambao wanafanya hivyo, kwa sababu Wanatengeneza kesho yao ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu unaweza usipate madhara sasa hivi, lakini ukifikisha miaka 45 50 hapo, kwa sababu ukifika 50 ndio nusu karne hapo, 55 unaweza kupata shida, sikia
Kweli. Mm. Mm.
Yeah, lakini kwa mwanamke unapata mapema kwa sababu ukienda kujifungua unatoa mtoto njiti.
mapafu. So,